Bado tunabakia huko Zanzibar. Jana usiku vikosi vya serikali ya mapinduzi viliingia katika maeneo ya Muembetanga karibu na makao makuu ya CUF Mtendeni na kufyetua risasi juu na kupiga watu kwa magongo huku wakivunja madirisha na milango ya nyumba tatu katika eneo hilo la Muembetanga. Mwandishi wetu Salma Said alitembelea eneo hilo na kuzungumza na Mama Bimkubwa Mussa, mwalimu wa madrasa mwenye umri wa miaka 75, na kwanza anaelezea kilichotokea.
Tumepigwa madirisha na milango, tumevunjiwa dirisha, mlango tukafungua wenyewe, wakatusikiliza, wakasema kaingia mtu, wala hakuna aloingia, tuko peke yetu. Tukisha wametuachia, wamekwenda zao kwengine.
Wao walifikiria kuna mtu katoka huko nje kaingia humu ndani.
Walisema, lakini wamekuja hawakukuta kitu.
Humu ndani mnakaa watu wangapi?
Tuko wengi, lakini wengine hawalali humu. Sasa tulibaki sisi wanne, mimi na wanangu wawili, mwanamume mgonjwa na mwanamke na mjukuu huyu basi. Wengine na wote watoto wangu, lakini wanalala wazee wao wengine. Zimevunjwa vunjwa milango, sio nyumba. Milango, madirisha, nasikia nami.
Nyinyi yenu imesalimika?
Tumevunjiwa dirisha basi.
Waliingia humu ndani au walikaa nje?
Hawajaingia, wamekaa nje, wametutoa sie tu tukatoka nje.
Kwa hivyo nyinyi mliitwa nje mkatoka?
Tukatoka, tumefungua, tumetoka, ndo usalama wetu.
Wakasemaje?
Wakasema hamna mtu, tukaambia piteni, wakasema basi ingieni mkalale.
Naam, ni Mama Bimkubwa Mussa, mwalimu wa madrasa mwenye umri wa miaka 75, akielezea hali halisi ilivyokuwa jana usiku. Inadaiwa kwamba vikosi vya serikali ya mapinduzi Zanzibar viliingia katika maeneo ya Muembetanga karibu na makao makuu ya CUF Mtendeni na kufyetua risasi pamoja na kupiga watu. Msikilizaji, moja kwa moja tunajiunga na mwenzangu Salma Said, yuko katika eneo la tukio. Salma, iwapo unanisikia, kipi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi katika eneo hilo?
Nakusikia sana Amina, nakusikia. Nipo katika eneo la Daraja Bovu ambalo asilimia kubwa ya wafuasi wanaokaa katika maeneo haya ni wafuasi wa chama cha wananchi CUF. Tayari kuna gari ya vikosi vya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imeingia na imerusha risasi juu na imepiga mabomu ya machozi, na gari hiyo imeelekea eneo la juu panaitwa Miembe Saba, ni barabarani ambapo kuna baadhi ya watu wengi wamekaa barabarani na wengine wako majumbani mwao. Tayari watu wanatahadharishana ili watu waingie ndani, kwa sababu tayari gari zinazunguka na kuanza kurusha mabomu ya machozi.
Ni kwa sababu gani vikosi hivyo vimeingia na kuanza kuwahangaisha watu katika eneo hilo?
Kwa hakika tokea kumalizika kwa zoezi la uchaguzi, watu walipomaliza kupiga kura, ni ile siku moja tu ndo kulikuwa shwari. Kuanzia siku ya pili kukaanza rabsha rabsha za jeshi hili la vikosi vya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na wananchi zaidi wanawaita mazombi, wameanza kupita pita na kutoa hayo mabomu, kurusha mabomu ya machozi na kutoa vitisho kwa watu, kwa sababu kuna watu tayari wameshafikia watano ambao wamepigwa risasi wako hospitali ya Mnazi Mmoja. Kuna baadhi ya watu wamepigwa nondo, kuna wengine wamepigwa magongo pia, hawa wanaendelea kupatiwa matibabu hospitali na wengine wameruhusiwa. Kwa ufupi, sasa hivi kuna watu zaidi ya 15 ambao wamejeruhiwa na hivi vikosi vya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo vimekuwa vikipita na kutishatisha watu ili wale watu ambao wanakaa wanajikusanya katika vikundi vikundi, katika baraza za kahawa zote sasa hivi zimekuwa watu hawakusanyiki katika maeneo yao ya kawaida.